Tunawahimiza watoto wenzetu kuwa na tabia njema, kuiga mifano za watakatifu, hasa watakatifu waliokufa kama vile Mtakatifu Maria Goretti na Mtakatifu Teresia wakiwa wadogo. Tusikilize maisha yao.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nipo mbele yenu kuambia maisha ya Mtakatifu Maria Goretti. Mtakatifu Maria Goretti alizaliwa huko Ancona, Italia, tarehe 16 Oktoba mwaka 1890. Alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto sita, Aloisi Goretti na Asta Clerin, waliokuwa wakulima fukara lakini wenye imani isiyotetereka. Siku ya pili baada ya kuzaliwa kwake, alibatizwa na kupewa jina la Maria. Baba yake alikufa kwa ugonjwa wa malaria wakati Maria Goretti akiwa bado mdogo. Asta mama yake alimfundisha kusali, na alipopata akili ya kuweza kujifunza alimfundisha katekisimu na akaijua vizuri sana. Kwa kuwa wazazi wake walikuwa fukara, Mtakatifu Maria Goretti hakupata bahati ya kuingia shule kama watoto wengine, lakini mifano na matendo mema yalikuwa bora kwa mama yake Assumpta. Ndipo alipojifunza jinsi ya kumpenda Mungu na kushika amri zake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watoto wa Utoto Mtakatifu, tunapaswa kushika historia ya shirika la Kipapa la Mtoto Mtakatifu. Niko mbele yenu kuwaeleza shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu lilivyoanzishwa. Shirika hili lilianzishwa na Askofu Charles Auguste Maria Fulbin Johnson ambaye alizaliwa Novemba 31, 1785 huko Ufaransa, na inasemekana alipata malezi mazuri ya Kikristo kutoka kwa mama yake ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu wa Maria Antoinette, mke wa Mfalme Louis 16 wa Ufaransa. Fulbin Johnson akiwa bado seminari ndogo alikuwa na ndoto za kuwa misionari, lakini ndoto zake hazikutimia mwanzoni. Baada ya kumaliza seminari na kupewa daraja la upadre, ambapo alipewa kazi ya kufundisha na kama makamu wa askofu wa jimbo la Chambéry. Akiwa askofu, Fulbin Johnson aliendelea na moyo wake wa sala kwa mtoto Yesu, akiangalia watoto ambao aliwaona kama viumbe dhaifu anahitaji uinjilishaji wa pekee. Taarifa na barua na hasa kwa masista wanaofanya kazi nchi zilieleza daima hali ya watoto wasio na msaada na kuacha bila msaada wowote kwa sababu mbalimbali zikiwemo umaskini. Kutokana na taarifa hizo, Askofu Fulbin Johnson alianzisha kikundi cha watoto na kukiweka chini ya ulinzi wa mtoto Yesu. Baadaye mnamo tarehe 9 Mei mwaka 1843 kikundi hiki kilikubaliwa rasmi kama huduma ya kimisionari. Kutokana na baada ya kuanzisha kikundi hicho, Fulbin Johnson alikusudia kuwasaidia watoto kupata elimu. Kusudi la kufanya haya si tu kama huduma ya kijamii, bali kama njia ya kukuza roho ya kimisionari kwa watoto. Kwa mfano, watoto huweza kutambua shida za watoto wenzao wenye shida zaidi yao na kuwa tayari kuwasaidia. Baba Mtakatifu Leo wa 13 alihimiza utume huu wa pekee katika barua yake ya kiuchungaji mnamo tarehe 3 Mei mwaka 1880 na tarehe 3 Mei mwaka 1922. Papa Pius alitangaza utume huu kuwa shirika la kipapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.